Crazy Rocket now available on PMBet.
PMTV tunapewa nguvu kubwa na PMBet ambao anakuambia endelea kujiunga sasa hivi ukaishi kibabe zaidi kupitia pmbet.co.tz. Lakini kwako ambao unatumia simu ndogo unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Babu Zaka hapa mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa leo wa Taifa Stars dhidi ya Ethiopia, hatua ya kufuzu kwa michuano ya AFCON Africa. Ametazamaje leo sare mchezo wa kwanza hatua ya mwanzo kabisa katika dimba la nyumbani, Taifa Stars imetoa sare. Pengine labda tunaangazia kipi katika michezo ya mbele?
Ya ni kuongeza ufanisi kwenye kutumia nafasi tunazopata. Kwa hicho ndo kikubwa ambacho kilikuwa kwenye mchezo wa leo. Tungeweza kutumia vizuri nafasi zetu na kushinda, lakini haikuwa. Nadhani kila mtu ameona, na inshallah tutatumia nafasi siku nyingine tutashinda.
Namna ambavyo mwalimu ameanzisha kikosi chake, namna ambavyo umeangaza tukiwa kama wazalendo sasa, matumaini gani ambayo tunayapata katika mchezo wa marudiano? Tunafahamu huu ni mchezo wa mwanzoni tu, bado tunaenda kukutana nao Ethiopia hawa katika dimba lao la nyumbani.
Tutakuwa na mchezo na Guinea, ndio mchezo unaofuata. Huwa Ethiopia uko mbali sana. Kwanza mchezo unaofuata na Guinea ugenini. Inshallah tutakwenda kushinda, tucheza vizuri. Tuna timu nzuri sana. Timu yetu ni nzuri sana. Sisi unajua hawa katika hili kundi wala hakuna mtu wa kuogopa, hakuna mtu wa kumuogopa sana, labda kidogo DRC, tuko naye.
Kuna Kongo, kuna Guinea, kuna
Kongo ni DRC au wale Kongo wengine? DRC. Labda wale kidogo wanaweza wakazungumza zungumza. Lakini ukiangalia timu yetu sio tu leo. Nenda mechi 5 mpaka 7 zilizopita kuanzia kwenye AFCON. Tumecheza na wakubwa kuliko hao wote hao. Unafahamu eh? Of course tucheza na Morocco, timu ambayo tulikuwa tumekamata sana hadi kadi nyekundu ilivyokuja ndo timu yetu ikakatika. Tukapoteza, lakini tukatoa sare na Zambia chupu chupu kule. Tukatoa sare na Kongo. Hawa Kongo unaowasema tulikuwa nao, tukatoa na sare. Tumetoka kwenye AFCON, tumekwenda kuwapasua Zambia kwao. Walituponyoka kule kwenye AFCON, tukaenda kuwapasua kwenye kufuzu ni kombe la dunia ile. Sasa tunakwenda kwa wengine. Guinea atatutambua kwao na inshallah Kongo naye ana majibu yetu kwa ile sare aliyopata kwenye AFCON.
Wachezaji lakini umeviangaziaje na pengine labda una lipi la kuambia wachezaji? Watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kuhusiana na viwango vyao wanapokutana katika timu za taifa.
Hii ndio timu yetu na viwango vyetu ndio hivi hivi. Yaani hatuna wachezaji wengine, yani hatuna Watanzania wengine. Si unafahamu eh? Sisi sio nchi yenye diaspora wengi ambao wanacheza mpira nje. Sio ambao tunaenda kuwaokota kule, hatuna wengi. Kwa hiyo wachezaji wetu ni hawa. Wanaweza kwa mfano leo hawajatumia nafasi tulizotengeneza, watatumia siku nyingine. Na hiyo ipo katika kila timu. Hamtumii nafasi leo, mnatumia siku nyingine. So hakuna haja ya kupanic. Nimetoka kuongea wakati tunakwenda kwenye AFCON ya 2019 Misri, mechi ya kwanza tulianzia nyumbani, tukatoa sare na Lesotho. Tulitoa sare hivi hivi, lakini tukafuzu kwenye AFCON. Inshallah tutafuzu.
Tumeona kipindi cha pili kilienda kuchangamka zaidi na watu wakalalamika pengine baadhi ya nyota wangeingizwa mapema, pengine kungekuwa na ushindi leo. Tumemwona Mudathir Yahya alipoingia, Pascal Msindo alivyoingia, kuna hali ilibadilika. Wewe kwako ulitazamaje?
Timu inayotaka ushindi hasa inapokuwa nyumbani, muda unavyozidi kwenda inazidi kuchangamka. Yaani wanaanza kuhesabu kwamba dakika zinapungua. So kutafuta goli, ile hamu ya kutafuta goli inaongezeka zaidi. Hiyo ni kawaida. Timu yoyote ambayo inahisi hii mechi sisi tunataka tushinde, huwa ina take control kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo hii ni hali ya kawaida. Hata wangekuwepo wale wale ingekuwa hivyo hivyo. Japo walioingia walikwenda kuongeza energy kwa sababu sasa wao walikuwa wako fresh, wakaongeza uchangamfu mbele, na ndio jambo zuri na inatuonesha kwamba tuna timu nyingine. Yaani kwa maana kwamba kuna timu iliyoanza, alafu na wao wengine wanakwenda kubadilisha mchezo na mwalimu anakuwa ameona maelekezo yanakuwa tofauti kwamba walioanza tulianza na mbinu hii hii hii. Nyinyi mkiingia badilisheni, mkacheze hivi, kafanye hivi, kawaambie na wenzako wacheze hivi, tunakwenda. Ndio kinachotokea. Tuna benchi zuri la ufundi na tuwaunge mkono wazalendo. Hii timu yetu wazalendo tunacheza wenyewe, tunashinda wenyewe.
Siku hadi siku mabadiliko makubwa kwelikweli. Tumeona msimu uliopita tulivuka hatua ya makundi. Msimu huu unaiona wapi timu yetu ya taifa?
Kuvuka hatua makundi manake sikufuzu. Ni kufuzu. Tuna si asili yetu na hasira zetu ni kufuzu. Tunataka tupige hat-trick ya AFCON. Tumetoka AFCON iliyopita, tutakwenda AFCON ya 2025, na 27 ambayo itakuwa nyumbani tutakuja.
Hapa
hii ndio tunakufa nao, hii tunakufa nao. Inshallah tutafuzu.
Shukrani.
Asante sana.
Unaona kundi lilivyo, unaiona nafasi ya Tanzania kufuzu kuelekea katika hatua inayofuata?
Yaani hayo wakati nasema tutafuzu ni kwa sababu nimeona kundi. Ningekuwa sijaona kundi nisingesema hivi. Kwa hiyo nimesema hivyo kwa sababu kundi nimeshaliona, au nikutajie timu zilizopo?
Eh?
Inapendeza zaidi.